Mtazamaji, kwenye habari njema ni kwamba timu ya taifa ya mchezo wa raga ya wachezaji saba kila upande Shujaa imefuzu kwa michezo ya Olimpiki ya mwaka ujao jijini Paris, Ufaransa, baada ya kuishinda Afrika Kusini kwa alama 17-12 kwenye fainali ya mashindano ya raga ya bara Afrika katika uwanja wa mchezo huo mjini Harare, Zimbabwe. Shujaa sasa ni mabingwa wapya wa bara Afrika baada ya kushinda mashindano ya Afrika kwa mara ya sita mfululizo. Shujaa ilifuzu kwa fainali ya mashindano hayo kwa kuishinda Zimbabwe kwa alama 35-10 nusu fainali. Timu hiyo pia imejipatia nafasi katika mashindano ya mwaka ujao ya Challenger Series ambayo ni ya kufuzu kwa msururu wa mashindano ya raga duniani msimu wa mwaka 2024-2025. Shujaa ilikuwa moja ya timu zilizokuwa zikishiriki katika msururu wa mashindano ya raga duniani tangu msimu mwaka wa 2003, lakini ilishushwa ngazi mwaka huu.
Across to the left, South Africa had too many defense.
But Davids engages the defense. Ball is well presented. Ball went backwards, says the referee. Duarte trying to stand up his man in defense. Oh, ball goes to grass. Tense times. Breaking the line, but defense comes back quickly. And rock center field. Penalty Kenya. Teams onto the field in jubilation. And it is victory Kenya, Shujaa Sevens, Africa Men's Sevens tournament.
They just played a very direct game, kept the ball, put South Africa's defense under pressure. And I would say for the Blitzbok, a quality team, didn't quite